E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na habari nyingi kweli jamani. Habari ni nyingi, habari ni nyingi, habari ni nyingi sana. Na mpaka sasa hivi tunavyozungumza ni kwamba tuko hapa na Tunda. Tunda bwana ameweza bwana kufunguka kuhusiana na yale masuala ya kwamba
Unachukizwa
Tunda imekuwaje mtoto wake afanyiwe birthday na Wema Sepetu wakati yeye yupo. Lola tuliona juzi hapa mavideo alikuwa yametaradadi mitandaoni, birthday ilikuwa inaonekana ni iko pambe kabisa. So watu wakawa wanajiuliza Tunda yuko wapi? Why? Why Tunda amekaa kimya siku ya kumbukumbu ya kuzaliwa kwa mtoto wake Lola? Amekubali alelewe, amekubali Lola afanyiwe birthday na mama mwingine. Sasa Tunda ameweza kujibu hilo, japo pia na Whozu aliweza kuelezea kwamba mwanume wa Tunda, Whozu anamuita babake wa kambo wa Lola, baba wa kambo wa Lola, amepata msiba wa mama yake. Yaani mume wa Tunda, bwana wa Tunda, mpenzi wa Tunda kwa sasa hivi amefiwa na mama yake. Kwa hiyo wakaenda kwenye msiba na Tunda pia akaenda kwenye msiba. Kwa maana yake sasa Lola ikabidi aletwe kwa baba huku kwa Whozu. Sasa baada ya kuwa ameletwa huku tayari siku yake ya kumbukumbu ya kuzaliwa ikiwa imefika, kwa maana yake akasema si mbaya wamfanyie na Wema Sepetu. Kwa hiyo hakuna shida yoyote. Hakuna shida yoyote. Watu wakamuuliza kwamba je, ulipigiwa hata simu? Tunda alikupigia simu kumpongeza na nini katika siku yake hiyo ya kuzaliwa? Lakini Whozu alikataa akasema hapana, hakupiga simu. Sasa kwa maelezo ya Tunda pia ameweza kufunguka hivi.
Na vile Wema anapomposti snap nini?
Sijui, hamna kitu kama hicho. Kwa sababu mimi ndo nimemwandaa Baby Lola. Mimi nilipata msiba nikasafiri, kwa hiyo alitakiwa kwenda kule kwa baba yake. Kwa hiyo mimi siwezi kumzuia girlfriend wa baba yake kuwa na Lola karibu. Kwa hiyo wamemfanyia birthday, hamna kitu ambacho mimi sipendi. Mimi napenda, ndio maana nimwandaa mtoto wangu akaenda kule.
Na umefurahi Wema alivyofanya, yani amekaa kama mama.
Nimefurahi sana, nimefurahi sana. Amemfanyia birthday, nimefurahi sana, nimependa.
Unaona bwana. So ya hivyo ndivyo ambavyo mtu mzima anatakiwa kuwa. Wanasema kwamba hizi ndo huu ndo utu uzima. Sema utu uzima lazima uwe na moyo usiokuwa na chuki wa kutafasiri mambo hovyo hovyo. Lazima uwe na moyo wa upendo wa kutafasiri mambo kiutu uzima zaidi. Kwa hiyo ya Tunda amesema kwamba yeye amependa na hakuna chochote ambacho kimemuumiza na amefurahi sana Wema Sepetu kumfanyia birthday Lola. Huyu akaja akasema yamewashuka baby mama wengine, igeni mfano, kwa sababu kwamba Tunda ana akili, kwa sababu kwamba haswa mama, maana watu wana makasiriko sana. Huyu akaja akasema dada mkuu kama namuona. Huyu akaja akasema alafu analazimisha kwamba alafu alafu wanalazimishe eti hujachukizwa, anasema hamna, bado anang'ang'ania, sijui maana gani. Mwingine akaja akasema mimi siwezi ampa mtu mwanangu jamani. Yaani mtu akae anamchumu mwanangu na domo lake analoilambalambaga jamani. Haya bwana. Huyu akaja akasema wewe ulisikia wapi? Nyie ndo wamama wa kambo wa Swahili, uchawi tu fyo. Kwa sababu kwamba hadi hapo inaonekana kabisa wewe ni mchawi. Kwa sababu kwamba ukiwa busy na kutafuta hela, hayo mambo ni madogo sana. Na unafurahi kuna mtu asiyependa, na unafurahi kuna mtu asiyependa mwanae atreatiwe kama yeye anamtreat. Kwamba kuna mtu asiyependa mwanae atreatiwe kama yeye anamtreat. Anasema kwamba baby kuwa uone sio magorofa. Wacha kupaka makeup tu na sura lako hilo la personal find money. Okay, sawa. Akaja akasema kwamba unaonekana una roho mbaya sana wewe. Omba Mungu uishi milele, usije kufa mapema na mwanao akalelewa na mtu baki, na huko makaburini utajutia maneno yako. Akaja akasema kuwa na akiba ya maneno, kuna kufa alafu naacha watoto wadogo, sijui inakuwaje. So ya, watu wengi wameweza kumpongeza Lola na wameweza hapa kumshambulia huyu ambaye amesema mimi siwezi kumpatia mtoto wangu mtu anilelee.
Lakini watu wameweza kumpongeza, sio Lola, Tunda, wameweza kumpongeza sana Tunda kwamba bwana ni mwanamke mwenye akili timamu. Kwa sababu iwe isiwe, Whozu ni baba wa Lola. Whozu yupo na Wema. Lola lazima tu iwe isiwe, kuna pati ambayo Wema Sepetu ataicheza kwa Lola. Kwa hiyo akaja akasema kwamba Wachaga wana akili sana, ndio wanawake wa kuzaa nao. Anasema kwamba unakuja kuzaa na mwanamke Mswahili hata ipendezi. Mwingine pia akaja akasema uko wapi upate soda baridi? Wachaga. Wachaga tayari wameshamwambia uko wapi upate soda baridi. Kama kweli umeamini Wachaga ndo wanawake wa kuzaa nao. Haya bwana. Mwingine pia akaja akasema pia kwamba do, kumbe kuna watu wanapenda watu wagombane. Yaani huyu anavyomuhoji ni kama anataka wagombane. Huyo mwingine pia akaja akasema Wachaga tunaga roho mbaya. Huyo akaja akasema roho nzuri sio kabila, ni mtu mwenyewe. Sasa kwamba shua kabisa. Huyo akaja akasema huyu anayemhoji aamini kama Tunda, aamini kile Tunda anachokijibu. Huyo akaja akasema kwamba sio jibu alilolitaka wadaku. Huyo akaja akasema kwamba simchonganishi mbwa huyo kaumbuka. Kwa sababu kwamba Mbeya kwa hili wamekoma isiye kwa kweli. Hii ndio maana halisi ya mwanamke anayejielewa. Anasema kwa hili Mungu akuzidishie upendo na amani Tunda. Huyo akaja akasema sema sio ma girlfriend wa baba zao. Kwamba sema sio ma girlfriend wa baba zao. Ni Wema, nyie jidanganyeni, wafanyieni wanenu mazezeta. Anasema binadamu usimwamini sasa. Binadamu usimwamini sana kwa mtoto wako. I say huyu ni Wema, ila nyie huko msijaribu haya. Okay, sawa. So hapa anasema msije mkajichanganya mkawapa magirlfriend wa baba zao. Anasema huyo ni Wema Sepetu na roho yake ya kipekee.